Bi harusi mmoja nchini Afrika Kusini ametoa kali na kuzua gumzo kwenye mitandao baada ya kuachwa na wasimamizi wake wa harusi, yani bridesmaids, kutokana na masharti yake kwao kuwa mazito. Inaelezwa kuwa bi harusi huyo aliwataka wasimamizi wake hao kutoa Rand 47,000 sawa na shilingi milioni 7.5 za Kitanzania. Kabla ya kuendelea na story, ebu na wewe jiulize, ungeweza kutoa pesa hii? Bidada huyu aliwaweka wasimamizi wake kikaangoni akiwaambia kuwa pesa hiyo ni kama shukrani yao kwake kwa kuwapa heshima hiyo ya kusimamia harusi yake. Mabinti hao walipolalamika kutaka kufahamu kwa nini watoe pesa yote hiyo, bi harusi huyo mtarajiwa aliwaambia jambo la muhimu ni kwamba hiyo ni siku yake ya muhimu, hivyo waachane na maswali mengi kuhusu pesa inayochangwa inafanyia nini. Hayo yote yaliyoko wazi na moja ya maids hao ambaye aliandika kwenye mtandao wa Reddit kuhusiana na mkasa huo baada ya kuamua kujitoa kwenye kundi la maids hao na wengine pia kuendelea kujitoa mmoja baada ya mwingine. Ameeleza kuwa katika pesa hiyo waliotakiwa kuitoa shilingi 951,000 ni kwa ajili ya kushona magauni yao ya harusi hiyo, takriban shilingi 600,000 ya kufanyiwa makeup ya siku ya harusi na takriban milioni 2.7 kama mchango wao wa bridal shower. Kwa asiyefahamu, bridal shower ni sherehe ya wanawake tu ambao ni rafiki, jamaa na ndugu karibu wa bi harusi mtarajiwa inayofanywa kumuaga siku chache kabla ya harusi. Binti huyo aliendelea kusema kuwa bi harusi huyo mtarajiwa hakuanzia hapo, bali alishafanya mfululizo wa sherehe za kuchumbiwa miezi 10 kuelekea siku hiyo. Sherehe hizo ziligubikwa na vitu vya gharama, ikiwa ni pamoja na kila mwalikwa na msimamizi kupata waini yake binafsi kila mmoja wao. Mfululizo wa sherehe hizi pia ulifuatiwa na wiki nzima ya sherehe kuelekea sherehe hiyo ya bridal shower, wiki ambayo ilijawa na starehe za kila aina ikiwa ni pamoja na kukodi magari na maeneo mbalimbali ya kifahari. Ilikuwa ni jambo juu ya jambo kwenye posti ya mwanadada huyu aliyeamua kujitoa kwenye kundi hilo la bridesmaids, ambapo alieleza kuwa mwishoni hata waalikwa walipewa sharti la badala ya kuleta zawadi kwenye harusi, basi watachangia pesa ambayo maharusi hao wataitumia kwa ajili ya honeymoon. Posti hiyo ilisababisha taharuki mtandaoni ambapo watumiaji mbalimbali wa mtandao huo waliweka maoni yao wazi wakilaani vitendo vya watu kufanya harusi kwa kuwabambikizia mzigo wa gharama kubwa ndugu, jamaa na rafiki zao. Kwa mujibu wa mtaalamu wa masuala ya harusi Gabriela Risatti, kwa ustaarabu tu na kanuni za harusi, pindi bi harusi mtarajiwa anapowaomba mabinti fulani wamsimamie kwenye harusi, basi sharti wajiandae kujinunulia magauni, viatu na accessories. Na ikiwa kuna ambao wataweka wazi kuwa hawataweza kumudu gharama hizo, basi bwana na bibi harusi inawapasa wagharamie vitu hivyo. Nini maoni yako juu ya gharama za kuchangia harusi na kiasi gani unaweza kusema kimepitiliza ambacho maharusi watataka watu wachangie kufanikisha sherehe yao? Endelea kutufuatilia kwa mikasa na stori kali kutoka ndani na nje ya nchi kwa saa 24 kwa kukaa karibu na kusubscribe kwenye channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia usiache kutembelea tovuti zetu za Habari Leo, Daily News na Sport Leo na kurasa zetu za mitandao ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.